Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika halakat na silsila ambazo tuendelea nazo katika kuzungumza asharatu saa, alama au dalili za kiyama zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumeeleza dalili kadhaa na bado ziko nyingi katika dalili ambazo zimeelezwa na Bwana Mtume. Baadhi ya dalili ambazo twazizungumza ni dalili ambazo zishafanyika huko nyuma, na baadhi ya dalili tuizungumzazo ni dalili ambazo tuishi nazo hivi sasa. Na kama namna tulivyoahidi katika halakati zetu kama hizi, Mwenyezi Mungu inshallah akitupa taufiki na akitupa umri na uzima, tutakuja kumaliza na zile alama kubwa za kiyama, alama 10 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja alama hizi asema zikitokea basi kujulikane alama kiko karibu zaidi na mmoja wenu hata kuliko soli ya kiatu chake. Miongoni mwa alama za kiyama, kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza, ni kudhihiri uchoyo, kathratu shuhi. Kutafika kipindi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam uchoyo utakuwa mwingi sana. Mtume alaihi salatu wasallam akasema, na wakati huo ubakhili utakuwa mwingi sana. Na kuna tofauti kati ya ubakhili na uchoyo. Uchoyo ni ubakhili uliochanganyika na pupa. Wewe ni bakhili hutoi, lakini mbali na ubakhili wako kisha unapupa, kila siku uonekana kama ambaye wewe ni maskini. Kisha na kuna neno ubakhili. Ubakhili yaweza mtu akawa ni bakhili lakini asiwe na pupa. Yaani mtu akawa ni bakhili, kile alichonacho hataki kukitoa, lakini hana pupa ya kuwadhulumu watu na kukusanya chengine. Ama yule ambaye kwamba ana shuhi, yeye ni bakhili, mbali na ubakhili wake amechanganya na pupa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasallam amesema kabla ya kiyama kutafika kipindi uchoyo utakuwa mwingi, ubakhili utakuwa mwingi. Kisha Mtume akasema na qati'atu rahim, kukata uzao, kukata familia. Ukamuona baba hasemi na mtoto, mtoto hasemi na mama, mama haelewani na ndugu yake, mjomba haelewani na huyu, shangazi namna hii. Familia ukaona familia moja lakini yote, Kiswahili yasema ni mbange mbange, kila mmoja katika familia yuangalia lake, yashughulika na mambo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja hili kwamba ni katika alama za kiyama.
Kisha Mtume Muhammad katika jambo lingine alilitaja katika hadithi tutakayoisoma, Mtume akasema kabla ya kiyama kusimama kutadhihiri ile inayoitwa suul jiwari, ujirani mbaya. Watu watakuwa waishi ni majirani, wote ni Waislamu, lakini majirani wale hawaelewani, hawashughulikiani, hawasalimiani. Kila mmoja amuona jirani mwenzake ni mbaya, afadhali yeye. Hizi zote ndugu zangu ambazo tumezitaja, tumetaja shuhi, uchoyo, tumetaja ubakhili, tumetaja kukata familia, tumetaja ujirani mbaya. Haya yote ni amradhu nafsiya, ni maradhi ambayo kwamba yako katika nafsi, ni maradhi ambayo mwanadamu huja akaugua maradhi kama haya. Sasa maradhi yote haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza katika hadithi mbalimbali kwamba mutakapoyaona mambo haya yamekithiri, yamekuwa mengi, basi mujue hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema min asharati saati an yadhhara ash-shuhu, miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihiri uchoyo. Na tumesema uchoyo ni ubakhili uliochanganyika na pupa. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Malik, Mtume akasema la yazdadu al-amru illa shiddatan wala yazdadu an-nasu illa shuha, jambo halitozidi illa ukali, jambo la dini halitozidi illa ukali. Kisha Mtume akamaliza wala yazdadu nnasu illa shuha, na watu hawatozidisha isipokuwa watazidisha nini? Uchoyo. Watu kila siku zikiendelea, watu watakuwa wazidisha uchoyo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema la taqumu saatu hatta yadhhara alfuhshu wattafahushu wa qati'atu rrahimi wa su'ul mujawarati. Mtume Muhammad yasema kiyama hakitosimama hatta yadhhara alfuhshu, mpaka machafu ya dhihiri, mpaka machafu yafanywe wazi wazi, na machafu ni mengi. Mtume Muhammad akasema watafahushu, na kufanyiana machafu kadhalika kutadhihiri yatakuwa ni mengi, watu wafanyiana mambo machafu. Mtume akasema waqati'atu rahimi, na kiyama hakitosimama mpaka kutakuwa na kukatana uzao, kukata familia, familia moja wakawa hawasemi, wakawa hawaelewani. Kisha Mtume akamalizia kusema wasuul mujawarati, na kiyama hakitosimama mpaka kutadhihiri ujirani mbaya, watu waishi ni majirani, lakini kila mmoja ana shughuli zake, hana habari na mtu mwingine. Katika hadithi nyingine inayozungumzia haya tuliyoyazungumza kuhusiana na alama za kiyama, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko chini ya mamlaka yake, la taqumu saatu, hakisimami qiyama, hatta yadhhara alfuhshu, mpaka udhihiri uchafu, walbukhlu, na ubakhili, wayukhawana alaminu, yule mwaminifu afanywe ndiye khaini, wayutamana alkhainu, na yule mwenye kukhini, mwenye kufanya khiana aonekane kuwa ndiye mtu mwaminifu, wayahlika luulu, waangamie wafe wale watu watukufu watukufu, wayadhhara attahutu, na kudhihiri wale watu duni, watu ambao hawana maana yoyote, watafika mahali watadhihiri. Hapa masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulallah, wama lwuulu wama tahutu, je, wuul Na tahut ni nini? Pale Mtume aliposema wayahlika alwuulu wayadhhara attahutu, masahaba wakamuuliza Mtume, wama alwuulu wama attahutu ya Rasulallah? Mtume akasema alwuulu wujuhu nnasi wa ashrafuhum. Wuul ni wale watu watukufu na wale watu ambao kwamba ndio wenye kuangaliwa katika jamii. Wattahutu alladhina kanu tahta aqdami nnas, tahut ni wale watu ambao zamani walikuwa katika nyayo za watu, wale watu ambao zamani walikuwa watu duni, walikuwa ni watu ambao hawana kima chochote. Kutafika kipindi wao ndio watakaokuwa wameshika madaraka, wameshika mamlaka, wao ndio wenye kuamrisha na kukataza. Sasa katika hadithi hizi utaona Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ameshiria baadhi ya alama za kiyama. Miongoni mwa alama alizoshiria, ameshiria masala ya uchoyo na masala ya ubakhili, tumeyazungumza. Katika mambo ambayo Mtume ameashiria katika hadithi hii, ameshiria masala ya qati'atu rahim, kukata familia. Na kama kuna tatizo ambalo leo limedhihiri katika ulimwengu tunaoishi, na kudhihiri tatizo hili ni kusadikishwa maneno ya Mtume kwamba kiyama kiko karibu, ni kudhihiri na kuwa wingi masala ya kukatana wana familia. Leo ndugu zangu, ni wazee wangapi hawasemi na watoto wao? Ni ndugu wangapi ambao wao kwa wao hawasemi? Ni wajomba wangapi wasiozungumza na wajomba zao? Ni familia ngapi ambazo zimekatika mbange mbange, kila mmoja yuangalia lake, kwa sababu tu ya maneno madogo madogo ambayo watu lau wangeliakalia makini wakayaangalia kwa utulivu, watu wale wasingelifika mahali pa kukatana. Kwa hivyo leo ndugu zangu Waislamu, nasaba zimekuwa hazina tena uzito kwa sababu watu wameteta. Zamani angalia familia zilivyokuwa kitu kimoja. Zamani ilikuwa mtu lazima amtembelee mzazi wake. Zamani ilikuwa mtu lazima awatembelee jamaa zake. Leo yote haya yameondoka. Bal zamani watu walikuwa wana siku katika wiki ya wao kukutana. Utaiona familia ikifika siku ya Ijumaa, watoto wote waenda nyumbani kwa wazazi, wataswali Ijumaa pamoja, watakula pamoja. Nyumba ile zamani ikiitwa nyumba kubwa. Yeye ni nyumba kubwa, ni ile nyumba ambayo kwamba wazazi wako ndani, watu wakienda kule wakiswali Ijumaa pamoja, wakila pamoja, wakizungumza, watu wakishinda pamoja. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, zilipoingia simu, imekuwa watu hawana tena nafasi ya kutembeleana. Masala ya nyumba kubwa leo hakuna. Na ilipokuwa zamani masala ya nyumba kubwa yako ilifanya familia wakawa watu wakutana na watu waonana mara kwa mara na watu wajuliana hali. Lakini yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu, leo yamekuwa hayako tena mambo kama haya. Kwa hivyo hili limedhihirisha ya kuwa kiyama kiko karibu. Cha ajabu zaidi katika ulimwengu tunaoishi sisi ni kumuona mtoto yuwampita ammi yake na hajui kwamba huyu ninayempita ni ammi yangu. Ni kumuona binti yuwampita shangazi yake Na hajui kwamba huyu ninayempita ni shangazi yangu. Bali lau wamuuliza wewe na huyu mahusiana vipi, atakwambia sijui. Kwa nini asijue kwamba huyu ni shangazi? Asijue kwamba huyu ni mjomba? Asijue kwamba huyu ni am? Kwa nini asijue? Hajui kwa sababu zile familia zimefika mahali za katika ile silatul arham imefika mahali yaondoka. Ilipoondoka silatul arhami yakatawali haya ambayo kwamba leo tuyazungumza. Basi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshiria katika hadithi tulizozisoma kwamba qati'atu rahimi ni moja katika alama miongoni mwa alama za kiyama. Lakini Mtume hakutaja qati'atu rahimi peke yake, pia Mtume ametaja kitu chingine. Mtume ametaja kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni dhuhuru alfuhshi, kudhihiri uchafu wa tafahush. Alfuhshi, uchafu tunaozungumza ni sampuli nyingi. Kuvaa mavazi ya uchi ni sehemu katika fuhshi. Kuzungumza maneno machafu, Kiswahili tunaita maneno ya utwara, maneno ya kifidhuli fidhuli, maneno ambayo hayastahiki uyazungumze paruanja mbele za watu. Kuyazungumza maneno yale ni fuhshi kadhalika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi ya Aisha alivyopokea, Mtume lam yakun fahishan wala mutafahishan, Mtume hakuwa ni mtu wa kuzungumza maneno machafu wala maneno ya utwara wala maneno ya kilanisilanisi. Mtume alikuwa hazungumzi. Leo watu kukithirisha maneno ya kilanisi na maneno ya kiutwara ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na ndugu zangu, wallahi, angalieni haya mambo mtayaona. Leo utaona watu wafanyakazi mathalan, utaona watu wafanyakazi wajenga pengine, au utaona watu wafanyakazi kwenye gari, basi mpaka majina wanayoitana, mpaka maneno wanayoambiana, utaona ni maneno ya matusi, tena matusi ya nguoni, bila ya kutaka kujua hapa kuna mtu mzima, hapa kuna mama, hapa pana baba. Ukaona yale maneno matusi yanayozungumzwa. Na ukiwauliza watakwambia kazi haifanyiki mpaka kwa namna hii. Urongo, kazi yafanyika bila ya matusi. Lakini hili la fuhshi, kuambiana maneno machafu, ni dogo, kubwa zaidi. Baadhi ya familia hivi sasa, baadhi ya familia, baba, mama, watoto wake, wake kwa waume watoto, yale maneno ambayo baba yuwayazungumza na mama watoto, maneno ya uchafu, au maneno ambayo yuwayazungumza mama watoto kumwambia baba, maneno ya matusi, maneno ambayo kwamba hayasemeki. Lakini ukamwona mtu yuwayazungumza maneno yale bila ya wasiwasi wowote, bila ya mushkili wowote. Zote hizi ndugu zangu ni sehemu katika alama za kiyama. Kwa hivyo alfuhshu ni maneno machafu, alfuhshu ni maneno ya utwara, alfuhshu kadhalika ni kutukanana, alfuhshu ni kulaaniana. Na wako baadhi ya watu neno dogo washalaani, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Neno dogo mwana kugongwa na gari, neno dogo mwana kufa, neno dogo. Yani kuna watu lala yao, amka yao, mazungumzo yao, shughuli zao, wao ni kuwaapiza wenzao. Basi ni ajabu zaidi utakapomuona mzazi yuamwapiza mtoto wake, wakati dua ya mzazi kwa mtoto hupata. Kwa hivyo zote hizi ndugu zangu ni katika alama za kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la taqumu saatu hatta yadhhara alfuhshu, kiyama hakitosimama mpaka kudhihiri uchafu. Katika hadithi tuliyotanguliza ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo Mtume alayhi salam aliyataja katika alama za kiyama Ni takhwinu lamini wa itimanu lkhaini. Kutafika zama yule mwaminifu ataonekana ni khain, mwaminifu hatoaminiwa, na yule mwenye kufanya khiana ndiye atakayekuwa akiaminiwa. Na haya ni maisha leo twayaishi. Leo ndugu zangu, haya ni maisha twayaishi. Ukaona mtu ambaye kwamba ni jambazi, mtu ambaye ni khain, mtu ambaye yualamaliza watu, mtu ambaye yuadhulumu watu, ukaona yeye akaingia mahali akasikizwa, bal mtu yule ikawa wewe mwaminifu ukenda ukiomba sehemu hupewi, ni mpaka umtumie yule yule khaini, umtume au uende naye, akishakuonekana yeye ndio wewe utapewa. Haya ndio maisha tunayoishi. Lakini haya ndugu zangu yote ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Twaishi katika zama ambazo yule ambaye ni mkweli aonekana ni mrongo. Mkweli hafai kuswadikishwa katika zama zetu. Yule ambaye kwamba ni mkweli hafai kusaidiwa. Yule ambaye ni mkweli akienda mahali akieleza haeleweki. Lakini ukija yule mwenye kufanya khiana, yule ambaye kwamba ni mrongo, yule ambaye ni jambazi, mahali akiingia hata kabla hajasema yuulizwa wataka kitu gani tukufanyie. Ndio maisha tunayoyaishi, na yote haya ni kuonekana kwamba alama za kiyama ziko karibu, kama namna alivyozitabiri Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile katika hadithi tuliyoitanguliza, katika alama za kiyama ambazo Mtume amezitaja, ametaja halakul wuuli, wale watukufu kuangamia, wa dhuhuru attahuti, na wale watu duni watadhihiri, wataonekana wao ndio wako juu. Na hii kadhalika ndugu zangu Waislamu ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Leo angalia ulimwengu tunaoishi, wale watu wajinga, wale watu wajinga, wale watu wasiokuwa na elimu, wale watu ambao kwamba tutumie lugha nyingine ya karibu zaidi, wale ambao kwamba wana haramu, wale ambao kwamba ni watu duni, zamani walikuwa hawaangaliwi, leo wamekuwa wao ndio wameshika kila kitu. Wao ndio walioshika media, wao ndio walioshika siasa, wao ndio walioshika utajiri, wao ndio walioshika vyeo, wao ndio walioshika kila kitu. Nyinyi ambao zamani mulikuwa mkijiona kwamba ni watukufu, mkijiona ya kuwa nyinyi ndio wale a'la iliyina wale, leo watu wamekuwa wao ndio walioko duni. Leo ndugu zangu watukufu, na katika hadithi ya Mtume, Mtume alipoulizwa wamal wuulu wamattahuti, tumeeleza Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, alwuulu wujuhu nnasi wa ashrafuhum wattahutu alladhina kanu tahta aqdami nnasi la yu'lamu bihim. Tahut ni wale watu ambao kwamba zamani walikuwa chini ya watu, watu hawana habari nao, lakini hufika mahali watu wale wakawa na wao ndio wenye sauti, ndio wenye daraja, ndio wenye kila kitu, watu kama hawa. Kwani ndugu zangu Waislamu, niwaulize, leo anaitwa star nani katika ulimwengu wetu wa leo? Nani star? Shekhe aliyoko msikitini anayewahutubia watu huitwa star? Hawezi kuitwa star. Yule ni mshamba, kwa sababu yuwavaa mavazi ya kizamani. Star nani? Je, star ni yule ambaye kwamba yuko msikitini yuwamwabudu Mwenyezi Mungu, ikifika Jumatatu na Alhamisi yuwafunga kufuata sunna ya Mtume? La, si star huyo. Ulimwengu wa leo star ni yoyote ambaye kwamba ana mambo machafu, huyo ndiye star. Leo mwanamziki ambaye yuwabadilisha wanawake mchana na usiku, asubuhi mwanamke huyu, mchana mwanamke huyu, usiku mwanamke huyu, na siku ya pili akiamka yuwabadilisha, huyo katika ulimwengu wa leo ndio star, ndiye ambaye kwamba media zote zamkimbilia. Akienda mahali Watu wote wa media kila mmoja wataka kumhoji na kila mmoja wataka kumsikiliza atazungumza kitu gani. Wewe shekhe, na wewe mwanachuoni, na wewe mzee wangu uliyeshika ibada, na wewe kijana ambaye kwamba wakulia katika malazimisho ya kisheria, hauwezi kuwa star mpaka ustaa wako uupate kwa njia hizi, uupate kwa njia ya kufanya mambo ya uzinifu. Leo ndugu zangu Waislamu, katika ustaa ni mwanamke ambaye abadilisha wanaume kila siku. Leo kuna wanawake ambao hubadilisha wanaume kila siku, na akibadilisha kisha na kujitangaza, si kwamba hubadilisha siri. Yani akiwa na mwanamume vame lugha leo watu husema kudeti, wamedeti miezi mitatu au wamedeti mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja au miezi ile ambayo kwamba tumeitaja ikimalizika, huwa hafai mwanamume yule, eti washakosana. Wakikosana iwatafuta mwingine, na huyo mwingine si kwamba itakuwa ni siri, ataweka mtu katika mitandao ya kijamii, atatangaza kuwa sasa niko na huyu. Kisha baada ya muda yule watakosana, wataachana, atazua mwingine, na huyo mwingine kutawekwa katika mitandao ya kijamii. Sasa ulimwengu wa leo aonekana mwanamke huyu ndiye star. Mwanamke mmoja ambaye ashatembea na wanaume zaidi ya 15 aonekana ni star. Lakini wewe dadangu ambaye umeolewa leo una miaka 20 katika ndoa yako hiyo hiyo, hujapewa talaka hata moja, wewe katika ulimwengu wa leo huwezi kuitwa star. Na wewe ndugu yangu wa kiume ambaye leo una miaka 20 katika ndoa yako, hautoki nje, waangalia familia yako, waangalia watoto wako, katika ulimwengu wa leo wewe sio star. Sasa mwangalie Mtume Muhammad anavyosema kwamba kabla ya kiyama wale watu watukufu, wale watu ambao watakikania wakumbatie washikwe, wataonekana ndio wako duni. Na wale watu ambao ni wachafu, wale watu ambao wako duni, wako chini ya nyayo, wao ndio watakaopewa majina ya ustaa, wao ndio watakaopewa majina makubwa makubwa, wao ndio watakaopewa majina ya kihishma, na wao ndio watakaokuwa wakitambulika zaidi katika ulimwengu huu ambao tuishi nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zote hizi ukiangalia utaona kwamba Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alizitabiri kwamba ni alama za kiyama, na fi'lan alama kama hizi leo tuishi nazo. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na yote haya lakini bado tumshukuru Mwenyezi Mungu, dini yetu iko mbele na bado watu wana ikbali katika ilmu, na bado watu wawatafuta mashekhe kusoma kwao, bado watu wana hamu ya kutaka kuijua dini yao. Lakini pamoja na yote haya twaziona hizi alama za kiyama kama namna zilivyotabiriwa na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyoyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.